Wazima wa afya. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona tuko wazima ya. Leo nataka nizungumze na ndugu yangu, rafiki yangu, wewe ambaye una changamoto ya kuwa na uzito mkubwa ama kitambi. Yes. Na watu wengi wanakuwa wakiwa na kitambi wanajiona kama kuna namna fulani wamepoteza mwelekeo. Mimi nataka nikutie moyo. Kitambi sio dhambi, wala kitambi sio ugonjwa ambao unaweza kufanya ukapoteza mwelekeo kama wengi tunavyofikiria. Japo ni kweli kitambi kina madhara, lakini ipo suluhisho ambayo naweza nikakupatia ambayo inatokana na vyakula asili, kwa maana food supplement ambayo inakuwa haina kemikali aina yoyote. Kazi ya hii program nitakao kupatia ni ishu ambayo inaenda kudili na kuchoma mafuta mabaya, kwa maana ukijiona yoyote ana kitambi, unakuwa shida yako kubwa ni mafuta mabaya, au kwa Kiingereza wanaita bad cholesterol, kwamba mwili wako unakuwa umekusanya mafuta mengi mabaya ambayo yanatokana na vyakula mbalimbali. Sasa hichi ninachokupatia kinaenda kuchoma yale mafuta mabaya, yanatoka kwa njia ya kutokwa na jasho. Bidhaa yangu hautaharisha, hautatapika na wala hautajisikia vibaya, bali itaenda kuchoma mafuta kwa kutoka kupitia kutoa jasho. Kwa maana hiyo, kama wewe ni mfanyaji wa mazoezi, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hiyo cholesterol zitaenda kutoka kirahisi zaidi. Lakini pia kama wewe sio mwana mazoezi, unaweza ukawa unafanya shughuli zako, ili mradi tu utoke jasho. Unapotoka jasho, utaona unapungua unapungua, mpaka mwisho wa siku utajikuta una kitambi kabisa, na mwisho wa saa mambo mengi yatakuwa yanaenda vizuri. Asante.